Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mwanafunzi wetu mpendwa wa African Academy, katika programu yetu hii ya mlango wa tahara, tunaendelea na vipindi vyetu, na katika kipindi cha leo hebu tuweze kuangalia hukumu mbalimbali zinazohusiana na suala zima la kukidhi haja. Kwanza katika mlango huu tutazungumzia mambo ambayo yanapasa wakati wa kukidhi haja na mambo ambayo ni haramu au yanakatazwa wakati wa kukidhi haja na mambo ambayo yanapendekezwa kisheria wakati wa kukidhi haja na mambo ambayo yanachukiza wakati wa kukidhi haja. Kisha tutaangalia al-istinja'u wal-istijmar, kujisafisha kwa kutumia maji na kutumia mawe. Tutaangalia taarifu yake ni nini, hukumu yake ni nini, na hikima ni nini, na masharti ambayo lazima yatimie katika kitu ambacho mtu anakitumia kwa ajili ya kujisafishia ikiwa hatumii maji. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mwanafunzi wetu mpendwa, suala la kukidhi haja lina hukumu mbalimbali na maelekezo katika dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwanza hebu tuone mambo ambayo hayafai au ni haramu mtu kufanya wakati anakidhi haja. Jambo la kwanza, inakatazwa au ni haramu mtu anapokidhi haja istiqbalul qibla, kuelekea kibla au kukipa mgongo kibla anapokuwa anakidhi haja, na hasa anapokuwa katika sehemu ambayo ni sehemu ya open space au sahara. Ama katika majumba ni bora kuacha hilo, lakini wakati mwingine kwa namna ambayo vyoo vimejengwa ni ngumu kukabiliana na hali hii. Unaweza ukakuta choo kimejengwa kwa namna ambayo ni lazima tu ili uweze kujisaidia itabidi uelekee kibla au uweze kukipa mgongo kibla. Lakini tunazungumza kwenye open space, kama unavyosikia watu wanasema hebu sasa tupumzike kidogo kwenye magari huko, hebu kwa wanasema kuchimba dawa na kama hivyo. Ni sehemu ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaamua uelekee wapi. Katika sehemu kama hii, katika mawanja haya ya wazi kama hivi, inavyotakikana kisheria ni kwamba ni haram mtu anapokidhi haja kuelekea kibla au kukipa mgongo kibla, hii haifai. Na katika majumba ni ushauri ambao tunataka tuutoe pia vile vile kwamba wakati mwingine tunapojenga majumba basi tuweze kuzingatia vitu kama hivyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelekeza kwamba tunapoenda mahali pa kukidhia haja tusielekee kibla. Katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim, anaelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tusielekee kibla wakati wa kukidhi haja, wala tusikipe mgongo kibla, tuelekee mashariki au magharibi, yani tuelekee upande mwingine, tusikielekee wala kukipa mgongo. Jambo la pili, haifai mtu anapokuwa anajisaidia ajisaidie katika njia, ni haramu kujisaidia katika njia, na katika vivuli vya miti ni haramu pia vile vile, na sehemu ambazo watu wanakusanyika ama watu wanavyofanya, watu wengine wanavyofanya katika siku hizi. Na haya ni mambo ambayo yanaleta laana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadithi kwamba yaogopeni mambo mawili ambayo yanaleta laana. Wakamwambia, ni yepi ya Rasulullah, ni mambo gani hayo ya Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni suala la mtu kujisaidia njiani, katika njia wanazopita watu, au vivuli vya miti. Na watu wanayafanya sana mambo haya, ni mambo ya kutahadhari, yanaleta laana. Jambo la tatu ambalo halifai ni albaulu fil ma'i thabit, ni kujisaidia haja ndogo au kujisaidia katika maji ambayo yametulia hayatembei, stagnant water. Kama na mfano wake mzuri sana ni katika maji haya ya swimming pool. Haifai kujisaidia katika maji kama yale, japo ya swimming pool, lakini yana wakati mwingine yanaondoshwa na kuwekwa maji mengine, lakini kuna maji ambayo yako yamekaa pale bishakli daim, yako hivyo ni maji ambayo ni stagnant, maji yalotulizana pale, hayapiti maji yale yako pale. Hii haifai kujisaidia katika sehemu kama hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo hili katika hadithi ambayo imepokea ni muttafaqun alayhi pia vile vile. Alafu yahrum, ni haram kuingia na msahafu katika sehemu ambayo ni ya kukidhia haja. Mtume sallallahu alaihi wasallam na hili nalo kalielekeza kwamba haifai kuingia na msahafu. Sasa ama kuhusiana na mambo ambayo ni yana mambo ambayo au tuzungumzie suala zima la kujisaidia haja ndogo katika maji yaliyotulia, na kwa kweli hili ni jambo ambalo linaleta maradhi pia vile vile. Achilia tu mbali kukatazwa, na kuna hikma kubwa kabisa ya makatazo ya kisheria, ni kwamba suala la kujisaidia katika maji yaliyotulia ni moja kati ya sababu kubwa sana ambazo zinaleta ugonjwa wa kichocho, bilharzia na au schistosomiasis. Na ugonjwa huu unakuwa na athari ya kuharibu chembe hai za mwanadamu, chembe za damu za mwanadamu, blood vessels. Na moja kati ya sababu kubwa sana ambazo zinaleta ugonjwa huu ni suala zima la kujisaidia katika maji yaliyotuama, stagnant water. Ama kuhusiana na mambo ambayo yustahab, yanapendeza mtu kuyafanya wakati anajisaidia, ni kujiweka mbali na watu, mtu asionekane, hata kama ni porini huko, basi walau mtu asogee katika sehemu ambayo haonekani. Alafu pia an yaqula inda dukhuli alhamam, mtu aseme anapoingia msalani aseme bismillahi allahumma inni a'udhu bika min alkhubthi wal khaba'ith. Alafu taqdimu arrijli alyusra, mtu atangulize mguu wa kulia wa kushoto, mguu wa kushoto anapoingia msalani. Waliyumna inda alkhuruj, alafu na wakati wa kutoka atangulize mguu wa kulia, aingie kwa mguu wa kushoto atoke kwa mguu wa kulia. Wa an yaqula, na anapotoka kule msalani aseme ghufranak, aseme ghufranak. Hizi ni katika mambo ambayo yustahab, yanapendeza mtu anapokuwa anakidhi haja. Ama kuhusiana na mambo ambayo yanachukizwa wakati wa kukidhi haja ni alkalamu inda qada'i alhaja, ni mtu kuzungumza wakati anakidhi haja au kuwasemesha watu wengine. Mtu akiwa msalani kule anazungumza na watu wengine, haya ni katika mambo ambayo yanachukiza, isipokuwa kama kutakuwa na sababu ya kufanya hivyo. Na ndio katika hadithi ya Ibn Umar anasimulia anna rajulan marra bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alipita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa huwa yabul, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akijisaidia haja ndogo, fasallama alayhi, akamsalimia, falam yarudda alayhi, Mtume hakumuitikia. Na hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim. Katika mambo ambayo pia yanachukiza wakati wa kukidhi haja, addukhulu bi shay'in fihi dhikrullah azza wa jalla, kuingia chooni na kitu ambacho kina utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile pete ambayo labda imeandikwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala au kitu chochote ambacho kina utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa labda atakapochelea kwamba akikiacha nje kinaweza kuibiwa. Na katika mambo ambayo pia yanachukizwa katika kujisaidia ni masul farj bilyadi lyumna, ni mtu kugusa utupu wakati wa kujisafisha kwa mkono wa kulia. Iwe ni kwamba anatumia maji, yani kujisafisha kwa mkono wa kulia kama anatumia maji, au hata kama anatumia kisichokuwa maji, istijmar, kama anatumia istijmar pia vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadith anasema, la yumsikanna ahadukum dhakarahu biyaminihi wa huwa yabul, asishike mmoja wenu utupu wake kwa mkono wa kulia wakati anajisaidia haja ndogo.
Wala yatamassahu min alkhalai biyamini, wala asijisafishe kwa mkono wake wa kulia. Na hii hadithi imepokelewa ni muttafaqun alayhi vile vile. Kwa hiyo na katika vitu ambavyo ni vinachukiza ni mtu kujisaidia katika mashimo. Inawezekana kwamba yakawadhuru viumbe ambao wanakaa pale. Yani kwa mfano njiani kule unaweza ukakuta sehemu ambapo kuna kishimo. Ile kishimo kinaweza kuwa ni nyumba katika nyumba za majini. Kwa hiyo kwa kitendo cha kujisaidia katika nani shimo lile inaweza kuwa ni sababu inayoweza kupelekea mtu kukumbwa na majini, na hili ni jambo la kuwa na tahadhari kubwa sana. Huenda watu wengi wanasibiwa kwa mtu anaweza akahisi kwamba anakidhi haja kwa mfano porini, akaona bwana hii sehemu hiki kijishimo ndio sehemu mwafaka sana, akafikiria kabla ni kama akafikiria labda kama ni kama choo cha nyumbani kwake kule. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ni kitendo kinaweza kuwaudhi majini na ikawa ni sababu ya wao kumvaa. Kuna suala hili la mtu kujisaidia haja ndogo akiwa amesimama. Naha an-nabii sallallahu alaihi wasallam anil bauli qaima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kujisaidia haja ndogo akiwa amesimama. Lakini kunapokuwa na mtu anapokuwa na yaqini au anapokuwa anaamini kwamba akijisaidia haja ndogo, na kuna sehemu zingine huwezi ukachuchumaa kwa mfano ndio uweze kujisaidia haja ndogo, ikiwa atachukua tahadhari ambazo zitamwezesha kujizuia na mkojo, basi inajuzu. Na hii imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku aliwahi kufanya hivyo alipokuwa katika eneo ambalo lilikuwa ni eneo lenye takataka au ni jalala, kiasi kwamba lau angelijisaidia akiwa amechuchumaa ingemweza mkojo kuenea na kama hivyo, au si sehemu ambayo ilikuwa inafaa kuchuchumaa kwa namna ilivyokuwa. Kwa hiyo inafaa katika hali kama hiyo na mtu akichukua tahadhari, lakini asli ni mtu kujisaidia haja ndogo akiwa amechuchumaa. Sasa tuelekee katika sehemu nyingine, na hapa bado tuko katika mlango ule ule wa hukumu za kukidhi haja, al-istinja wal-istijmar. Kustanji na kustanji ni kutumia maji na istijmar ni kutumia mawe, ndo asili ilivyo. Kutoa athari ya uchafu ule, kutoa athari kwa kutumia maji au kwa kutumia mawe. Kwa hiyo maneno yanayotumika hapa ni al-istinja wal-istijmar. Ama hii al-istinja ni kwamba ni jambo la kisheria, yani kwamba mtu anapojisaidia kujisafisha atumie maji, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiingia msalani. Anas ibn Malik anasimulia, akiingia mimi nambebea chombo ambacho kina maji. Anasema akawa nambebea kichombo ambacho kina maji yeye pamoja na kijana mwingine ambaye alikuwa na umri kama wa kwake. Alafu pia wanabeba na fimbo ambayo kidogo unaweza ikakita chini ya ardhi na mtu akaweka kitambaa kwa ajili ya stara ili asiweze kuonekana. Akawa anambebea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa sallallahu alaihi wasallam akistanji kwa kutumia maji. Wayajuzu al-iktifa'u bil-istijmari wahdahu bishartain. Na pia vile vile mtu anaweza kujisafisha kwa kutumia mawe kwa masharti mawili, lakini kwa masharti mawili. Sharti la kwanza kwamba mkojo au haja kubwa katika kutumia mawe au mfano wa mawe isije ikaenea na kutoka katika sehemu ambayo ni ile ya kawaida. Kwa hiyo kama itakuwa ni hivyo, kama kuna athari, yani maana yake katika hali ya kawaida na juzu, mtu anaweza akaamua atumie mawe au atumie maji, lakini sharti ni hilo kwamba ile kinyesi au mkojo usije ukaenea na kwenda sehemu ambayo ni nje ya sehemu husika. Na ikitokea ikiwa hivyo, basi kisheria itapaswa au atalazimika kutumia maji. Alafu kama mtu atatumia mawe, atatumia mawe matatu na zaidi mpaka ya aweze kujisafisha vizuri. Na kwa kweli mawe matatu haya na zaidi ndio yanaonekana ambayo yanaweza kumsafisha mtu vizuri. Wal hikmatu min al-istinja wal istijmar, na hikma ya kujisafisha kwa maji au kujisafisha kwa mawe ni at-tatahhur wa izalatu an-najasa, ni kujitoharisha na kuondosha najis, na pia kujihifadhi na kujiweka mbali na vitu ambavyo vinaweza kusababisha maradhi. Kuna faida hapa. Faida yenyewe ni kwamba si lazima mtu kufanya kujisafisha aidha kwa kutumia maji ambayo ni al-istinja au al-istijmar, mtu anapotokwa na upepo. Na tunaona hii, kuna watu akitokwa na upepo akiingia msalani kwenda kujisafisha, si lazima kufanya hivyo. Labda kama atahisi kwamba upepo ule umemtoka na ukawa umetoka labda na chembe chembe ambazo zimeleta athari kidogo, hiyo anaweza akafanya hivyo. Kwa upande mwingine, al-istinja'u afdal min al-istijmar, kutumia maji ni bora zaidi kuliko kutumia mawe au kutumia tishu. Sasa hivi kuna vitu mbadala badala ya mawe. Zamani ilikuwa ni mawe, lakini sasa hivi hata kuna tishu. Hii ni bora zaidi kwa sababu maji yanasafisha zaidi kuliko tishu au mawe. Kwa hiyo katika masharti ambayo ni masharti ya istijmar, mtu anapotumia mawe au tishu, kwanza ayakuna tahiran fala yasih bin najas, iwe iko kitu ambacho mtu anatumia kama ni jiwe liwe tahara, sharti la kwanza, na kiwe ni kitu ambacho ni halali, si kitu haramu. Iwe ni kitu ambacho ni cha halali na si kitu ambacho ni cha haramu. Na kwa kweli katika masharti mengine, kiwe kitu hicho kinasafisha vizuri sehemu hiyo ambayo ni sehemu najisi imetoka. Na sharti nyingine, isije kuwa kikawa ni mfupa au kinyesi. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo anaipokea Salmanul Farisi, Mtume sallallahu alaihi wasallama, Salmanul Farisi anasema laqad nahana Rasul sallallahu alaihi wasallam an nastaqbila alqibla. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuelekea kibla lighaitin au baul, tunapojisaidia haja ndogo au haja kubwa ametukataza. Au an nastanjia bil yamin, au kustanji kwa mkono wa kulia ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an nastanjia bi aqalla min thalathati ahjar, au tustanji au tustanji kwa istijmar, tunapotumia mawe, na maneno haya yanaingiliana kwa Kiswahili, lakini au kutumia mawe au istinja, au kutumia mawe chini ya matatu, ikiwa tunatumia mawe na si maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza pia hilo. Au nastanja biraji'in au biadham, au kustanji kwa kutumia kinyesi au kinyesi cha mnyama au kutumia mfupa. Na jambo jingine katika masharti ya kufanya istijmar, isije tukafanya istijmar kwa kitu ambacho ni kitu ni muhtaram, kitu ambacho kinaheshimika, kitu kitukufu, au waraku kutub, au kwa mfano mtu kufanya istijmar kwa karatasi ambazo zimeandikwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na vitu ambavyo ni muhtaram kama chakula. Kwa mfano miogo, muogo hata ukikauka, kwa mfano miogo iliyokauka inataka kufanana sana na mawe, haifai kutumia vitu kama hivyo ambavyo ni vitu vyenye kuheshimika. Wa mimma yajuzu alistijmaru bihi alhijaratu tahira, ina katika vitu ambavyo vinafaa mtu kutumia badala ya maji katika kujisafisha ni mawe ambayo yako tahara, wal manadil na mindil, na sasa hivi tuna tishu, vitu kama tishu na majani ambayo ni masafi na vitambaa, vitu vinafaa. Na pia tunazidi kusisitiza kwamba alistinjau walistijmaru bilyadi lyumna, kutumia maji kujisafisha, hata kutumia mawe au badala ya mawe ni kwa mkono wa kulia, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo tumetangulia kuisema, hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekeza kwamba mmoja wenu, akasema katika hadithi, asishike mmoja wenu utupu wake kwa mkono wa kulia wakati anajisaidia haja ndogo, wala yatamassah min alkhalai biyamini, wala asijisafishe kwa mkono wake wa kulia. Kwa hiyo unapotumia mawe hata ukatumia maji, inabidi katika kujisafisha uweze kutumia mkono wa kulia. Sasa tuendelee na somo letu jingine, na bado tuko kule kule katika mambo haya ambayo yanahusiana na hukumu mbalimbali zinazohusiana na tahara. Tuelezee mambo kitu kingine ambacho kinaitwa sunanul fitra au sunna za kimaumbile.
Na sunanul fitra maana yake ni alkhisalu allati fatara Allahu nnasa alaiha, ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawaumbia watu katika mambo hayo, walati na mambo ambayo mtu anakamilisha kupitia mambo haya sifa ya utu, yani muonekano wake, na anaonekana katika namna iliyokuwa nzuri sana kwa kuyafanyia kazi mambo hayo. Yani ni mambo ya kimaumbile ambayo yakifanyiwa kazi kwa namna sheria inavyoelekeza, mwanadamu anaonekana katika umbile zuri kabisa. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Vinginevyo yakiachwa tu kama yalivyo au yakaenda kinyume na maelekezo yalivyo, basi yanaharibu muonekano wa maumbile ya mwanadamu. Mambo haya yanaitwa sunanul fitra. Kwa hiyo katika haya kuna mambo kadhaa tutayazungumza. Jambo la kwanza ni asiwak, suala la kupiga mswaki, almadmadha wal istinshaq, la kusukutua mdomo na kupandisha maji puani, alistinjau pia inakuja hapa pia vile vile kustanji kwa kutumia maji, na kuna suala la qasu sharib, suala zima la kupunguza masharubu au kukata masharubu, na ifau lihya, suala zima la kufuga ndevu, kuachia ndevu, na alistihdad, suala la kunyoa ndevu, kukata nywele za sehemu za siri, na alkhitan walkhifadh, na suala la kutahiri wanawake na wanaume, na taklimu al-adhfar, na suala la kukata kucha, na natfu al-ibt, suala la kutoa nywele za sehemu za kwapa, na suala la kuosha sehemu ambazo zimekunjamana katika vidole. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji na mwanafunzi wetu mpendwa, kutoka kwa hadithi imetoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, mama yetu Bi Aisha anasimulia kwamba Mtume Allah sallallahu alaihi wasallam anasema ashrun min alfitra, mambo 10 ni katika fitra, ni mambo ya kimaumbile. Akayataja, kuna qasu sharib, kuna suala zima la kupunguza masharubu mustach, wa ifau lihya, na kuachia ndevu, wasiwak, na kupiga mswaki, wastinshaqul ma, na suala la kuingiza kupandisha maji puani, wa qasul adhfar, na kukata kucha, wa ghaslul barajim, na kuosha sehemu katika vidole zilizokunjamana katika vidole, tazionyesha baadaye sehemu hizi. Alafu wa natful ibti, na suala zima la kunyoa au kukata au kunyofoa nywele za sehemu ya kwapa, nywele za kwapa, wa halqul ana, na kunyoa nywele za sehemu za siri, wa intiqasul ma wal madmadha, na kunani kustanji kwa kutumia maji, wal madmadha, na suala zima la kusukutua. Asiwak, asiwak ud, siwak ni mti, ni jina lilopewa mti, ni mti maalumu ambao ulikuwa ukitumika kwa ajili ya kupigia mswaki, ukitumika wakati huo. Siku hizi maendeleo yalivyo ni kwamba miti inatumika baadhi ya, si sana, lakini wako watu wanatumia miti na inapatikana hata hizi siwaki, miti ambayo ilikuwa ni asili kabisa ya kupigia mswaki, lakini siku hizi maendeleo yametupeleka sana katika kutumia miswaki ambayo ni miswaki ya kutengenezwa katika viwanda. Ni kitu hicho hicho tunachozungumza, aidha iwe tunarejea katika asili ile ya kutumia ile miti na hali ambayo tuko nayo sasa hivi ya matumizi ya miswaki na dawa za miswaki, tunazungumzia kitu kimoja, asiwak. Na hili ni jambo la sunna, jambo la mswaki ni sunna katika nyakati zote, kwa kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mswaki ni mathara lilfam, unasafisha mdomo, na mardhatu lirabb, unamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo imepokelewa na Imamu Ahmad. Walakin yataakadu istimaluhu fi lmawadhi tali, lakini mswaki unasisitizwa sana matumizi yake katika sehemu zifuatazo, na hii itakuwa ndio mwanzo wa kipindi chetu kinachokuja. Tutaziangalia sehemu hizo ambazo inasisitizwa kisheria matumizi ya mswaki, yaani sehemu zipi ambazo kisheria mswaki unasisitizwa sana kuzitumia.
Insha Allahu taala katika kipindi kitachofuata ndipo tutakapoanzia hapo ili kuziona sehemu hizo pamoja na dalili. Na hapa kila kitu tunachokizungumza tunazungumza kutokana na dalili ambazo ziko sahihi, iwe ni aya au maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha wa shakara Allahu li wa lakum bihusni istima'ikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.